Anapenda drama. Niliambiwa anapenda drama.
Wewe acha sasa nikuulize, ushaona mtu anataka kuiba moto mkubwa?
Eh?
Eh?
So ni shati unataka kuiba mtu mkubwa bro.
Sasa wewe unaona unaweza iba Lenana kweli?
Okay, hebu mkumbushe, hebu jaribu kumkumbusha vitu vya kitambo. Labda anaweza.
Unajua mambo ingine mnaletanga mambo yenye hata haifai mtu aongee.
Ah, ona, ona, ona. Unakumbuka hii alama? Unakumbuka hii alama?
Mimi nakupeleka, nikupeleka mpaka nyumbani, nikwambie haya, unaona sasa hapo. Nikuonyesha huo ndo sasa mlokubuku sasa. Unajua si hata ile mimi hata wakinitanga mjukuu, si hata bibi yangu ati ni mtu msaya sana.
Na nimekuja hapa kwa niaba ya kutafuta ndugu yangu ambaye anajulikana kama Lenana na nilimuona kwa channel yenu ya YouTube.
Okay, na nilivyowaambia, nilivyowaahidi ni leo leo tu tunafanyia Masai. Masai anakuja niwakutanishe na ndugu yake ambaye amesema ni ndugu yake. Sijui kama ni kweli. Na Masai ameniambia yuko around, sijui mbona hajafika maragidha hii. Hajafika sehemu hii bana. Okay. Masai ameniambia yuko around. Kwa nini afiki bana? Kwa nini afiki? Ngoja tupigie huyo Lenana. Ulisema anaitwa Jeremy?
Yeah, Jeremy.
Sawa. Hello Masai. Masai.
Anakuwaje?
Niko poa bana, hujafika?
Hapa ndio nakaribia karibia, najua nilikuwa bado napanga vitu kidogo.
Eh.
Ndio nikuja, najua siwezi acha mitambo hivyo.
Oh, umefika wapi sasa?
Nikupata hapo mahali unasema nikukamata hapo.
Eh, unakuja kama unakuja Kindercare Academy.
Najua hapa nakuja hapa hivi.
Sawa. So, nikupe dakika ngapi?
Napatia dakika kama 5.
5.
5 nitakuwa nimekamatana hapo.
Sawa.
A few minutes later.
Ah, nadhani nimemuona. Nadhani ndo yule. Ndo yule. Eh, sasa najua anashangaa nini inaendelea hapa. Mi nimechill tu. Pia ni vizuri ni chill. Nione. Unamjua vizuri?
Ni yeye.
Eh?
Ni yeye.
Ni yeye.
Hebu. Ai, huyu ni yeye.
Ni yeye.
Huyu ni Jeremy.
Mm.
Huyu ni Jeremy bro.
Mm.
Ai. Na amevaa Kimasai. Huyu ni Jeremy.
Unaenda wapi bro?
Ah, huyu ni Jeremy.
Mm.
Huyu ni Jeremy.
Mm.
Huyu ni Jeremy.
Eh, ngoja nione vile itakuwa sababu unajua nashangaa.
Jeremy, mambo gani?
Sawa sana.
Aye.
Jeremy.
Eh.
Aye, ala soba.
Anakuwaje?
Ai, huyu ni
Fresh bro.
Ah, nalikuwa na
Jeremy bro.
Eh?
Huyu ni Jeremy.
Jeremy.
Jeremy Wafula. Eh, Brian Wafula.
Mko pamoja na hii ama
Eh. Okay, so si mimi ndo nimekuita bro.
Sasa najua nashangaa kwani yeye ndo alikuwa ameniita ama huyu ameniita.
We ni Jeremy.
Sasa ndio maana tuongea mtambo akasema nikuje Jeremy.
We ni Jeremy. We ni Jeremy, swali langu ni
Kwani siku hizi majina watu wange nabadilika ama?
eh?
Si mtu mzima
Jeremy, my brother.
Eh.
anakuanga na jina moja.
My brother.
Mm.
Khandi khandi umanyata. Eh?
Sasa hii sasa hii ni gani?
Ah. Ah, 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 ah.
Hii sasa ni gani?
Eh. Mm?
Wasema niambie, unajua ni kuna mali, unajua nilikuwa nimepata kwa barua mahali kidogo sana, nilikuwa nataka nikuje, najua anasema aje.
Sio bado tuko na kamera bro.
Alafu ni
Eh. Tuko na kamera bado. Usifanye hujaona, ndio ile kamera kule.
sasa si ndio nashindwa, unajua nashindwa mnapanga aje, mipango ni gani? Hii.
Eh, labda tumekutafutia kazi.
Ila mambo na kazi siwezi kataa na mkinitia kazi ama hiyo hiyo unajua mimi na mtu anatwanga kutwanga kazi.
Lenana, nikuulize.
Eh.
Unajua Jeremy Wafula?
Jeremy Wafula.
Mm.
Hapana, sina rafiki anaitwa Jeremy.
Wewe ni Jeremy ama ni Lenana?
Sasa unajua unaweza uliza, unajua kuna ngoma, kuna wimbo fulani nilisikiza Meja anasema kwamba ukiona unajua mtu wako kwa choo na unauliza huko ndani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Uko ndani.
Sasa unajua jina langu naitwa Lenana. Unaniuliza wewe ni Lenana ama ni Jeremy. Sasa unajua hapo na expect ni kujibu aje.
Oh, hebu bro muelezee. Huyu anaitwa.
Ai.
Ulisema unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Brian Wafula.
Mhm. Sasa mueleze kidogo.
Huyu naye ni Jeremy Wafula.
Mm. Mm.
For real, for real ni wewe, ni wewe. Mimi sibatishi.
Unajua kidogo.
Mimi siwezi batisha.
Unajua bado sikamati ile kitu mnajaribu kubonka.
Mm. Sasa nikuulize.
Mambo na Jeremy anatoka wapi sahi?
Okay, ukiwa mdogo ulikuwa wapi?
Mdogo.
Mm.
Si mimi nimekaa na wazazi wangu kutoka nilikuwa mdogo, nimekuwa mtu. Sasa najua mimi na mtu mkubwa. Sasa afadhali mngeniweka kwa mwangaza nijue mnaongelea nini? Unajua hata mimi bado sikamati maneno. Mnaongelea aje?
Hebu mueleze bro.
Unajua sasa Jeremy, mbele kunaenda ni hivi. Mimi nilikuwa nini? Nilikuwa YouTube. Na mimi nimekuona.
YouTube nakuanga huko, nakuanga kila siku. Tangu nikamatana na hii kijana. YouTube nakuanga huko karibu kila
Sasa kwanza ulifanya vizuri, ni kama Mungu alikutuma tu huko Facebook. Hapo YouTube nikupate. Sasa mimi nimekuwa nikiuliza
Watu wengi wananipatanga huko. Sasa wewe ulikuwa unanipata aje? Ulikuwa unataka tu, ulikuwa kuna kazi na unataka kuniletea mahali.
sasa reha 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 kwanza. Mimi nakuelezeaje?
Alafu.
Mimi nimekuwa nikishow maparo. Nikauliza, where is my brother?
Maparo ni sasa maparo nini?
My parents, yani wazazi,
Maparo ni nini?
Maparo ni maparents.
wazazi, wazazi.
Sasa ungesema ile kitu Lenana naweza elewa. Sasa ukianza kuniambia maparo, maparo.
Sasa
Maparo ni wazazi.
unajua kwanza wewe si Lenana. Unajua kwa hizi ni nguo za Masai bana. Hapana.
Si kawaida unajua kuna time sasa si ati hii ni culture na culture ya kikwetu huwezi kusema ati sasa umefika town ati unaweka chini.
Wewe ni Jeremy.
Hiyo wekangi chini. Hata for example sasa nasema naenda nyumbani. Unajua kuna time kuna mahali naendanga na dunga upicho. Hata nikidunga upicho huwezi jua kama ni Lenana. Hii tu nasemanga lazima ni like, at least hata nikutana na mtu wa nyumbani kanajua Lenana kwamba bado anakamilisha mila na desturi. Unaona?
Culture vindushina.
Sasa kwani kudunga manguo ya nyumbani kuna shida?
Hii wachana mambo na culture. Wewe ni Mluya. Kutoka wapi? Busia. Tena place yenyewe naijua.
Unajua?
Tena bado najua wazazi wake.
Sasa umeanza kugeuza kale changu.
Wazazi wake ni wazazi wangu.
Sasa unataka kugeuza kale changu peleke kwenu.
Picha zako hadi bro niko nazo. Picha zako niko nazo. Nimesahau huko hivyo kwa hoteli.
Watu wengi wanakuwa na kuna watu wengi wako na picha yangu kwa sababu kuna wengine wanatoka kwa mtandao venye tunatoka kwa kipindi.
Picha zako niko na
Kuna nitanga la mwana tunakamatana hii kijana, kuna watu wanatwanga wanachukua picha kwa mtandao wanaweka kwa nyumba. Sababu unajua sasa watu wangu wameanza kujua, yani wananipenda sana. Sasa unakuwa na picha yangu sasa ati ni shida. Iko tu sawa.
Okay, so Lenana. Lenana unasema wewe ni Lenana. Lakini sasa Brian, acha nieleze kuhusu Brian kitu ambacho ametafutia. Amesema wazazi wake wamekuona, wazazi wake ambao ni wazazi wako. Okay, uko na wazazi hapa, wazazi wako ambao ni wa Maasai hapo, unasema babako na mamako yupo.
Sasa naweza kupeleka mpaka nyumbani nikuonyesha ndio mama ndio baba. Lakini unajua sasa baba ni mtu si hata anakuanga sana nyumbani. Ya baba ni mtu anakujanga kidogo anakamata. Lakini sasa mimi sasa sana nakaa na babu ambaye ni Lokoboko. Unajua sasa mimi sana sana mtano najuanga mjukuu ya Lokoboko. Hata watu wengi hawajui Lenana, sana wanajua tu ni kinyumbani. Lakini watu wengi wananiitanga mjukuu ya Lokoboko. Hapa ndo watu wananikamata. Juu baba anakujanga kidogo, najua anaendanga upande wa Tanzania huko. Biashara yake mingi anadunga huko. Sana kujanga kidogo tunakaa naye tunabambika hapo na pale anaenda, unaona. Lakini ile mtu namekaa naye sana nimelelewa naye na babu na mama. Hadi watu nimekamatana nao sana.
So bro, are you sure huyu ni ndugu yako?
exactly 100% sure. Hata tunaweza enda sahii tukaenda tukaangalia.
Wewe ukiona hii sura, wewe ukiona hii sura na Lenana, kuna mahali inaingiana kweli.
We, hebu ona hata hiyo hairstyle.
Angalia tu, angalia.
Hebu ona hiyo hairstyle ndugu.
Hairstyle bado ni the same.
Style sio ati shida.
Haya, ona hadi hiyo ndevu.
Kwanza ndevu, kila mtu ana ndevu
Hiyo ndevu ni ya jean.
Yaani anamaanisha kwamba huwezi fanana kama huwezi fanana na mtu mahali. Kuresambo ni kitu ya kawaida, mtu anaongea na resambo mahali. Unaona? Na hii maanisha ati sasa venye nimenyoa hivyo ukanyoa na maana hii, hasa namaanisha ati mimi wewe na ndugu ya Lenana. Ulisikia wapi?
Huyu ni ndugu yangu. Unajua hii ni drama, anapenda drama. Niliambiwa anapenda drama.
Wewe acha sasa nikuulize, ushaona mtu anataka kuiba moto mkubwa?
So ni shati unataka kuiba mtu mkubwa bro.
Sasa wewe unaona unaweza iba Lenana kweli?
Okay, hebu mkumbushe, hebu jaribu kumkumbusha vitu vya kitambo. Labda anaweza
Unajua mambo mengine mnaletanga mambo yenye hata haifai mtu aongee.
Ona. Unakumbuka hii alama? Unakumbuka hii alama?
hata kama ni ndogo naikumbuka labda.
Unaikumbuka?
Sasa hii ana alama ya
Ni kaalama kadogo.
Hii ni ile, hii ni wacha nikuambie, hii uliniangusha huko kwa uwanja huko hivyo.
wembe. Hii alama ya wembe nakumbukaje?
Wapi hapa exactly? Mwambie exactly ndo labda anaweza kumbuka.
Busia kwa ile uwanja ile fulani uikumbuki ile? Ile ya mama nani?
Busia, unajua hata mimi sijai. Busia kuna time nilikuwa naenda, kuna mahali nilikuwa napeleka ndugu yangu, kuna rafiki yangu alikuwa anaenda kupeleka mahali upande wa Uganda. Tukapita mahali inaitwanga. Umesema aje inaitwa?
Busia.
Busia ni hapo.
Sasa huko ndio kwenu.
Tulipita Busia tukaenda Uganda.
Sasa hapo ndio nasema mimi nimekuwa huko.
Hii ni alama nikiwa mdogo, hii ndio yenye ulinipatia hii alama. Hii siwezi sahau. Wewe ni Jeremy, wewe si Lenana.
Lamo. Lamo, unajua naniitanga saa zingine na good news, lakini leo manatuanga off guard.
Off guard kivipi? Bro, wewe ndio unafaa ujue kabisa.
Leo na hapana.
Hebu bro, nataka akupe muda. Nataka akupe, hebu mueleze kidogo bro, angalau labda anaweza kumbuka. Umesema anaitwa Jeremy, si ndio?
Yeah.
Na Wafula ni baba yenu, si ndio? Na mama yenu anaitwa nani?
Unajua Mary Magdalene Wafula.
Mary Magdalene Wafula.
Sasa najua namjulia wapi? Aje.
Kumbuka tu kidogo.
Okay.
Alikubaia gari fulani hivi kadogo tu katoika, eh? Ulikuwa unapenda kuchezea.
Ukiwa mdogo bro.
Kwa mdogo. Hapana. I can't remember. Yeah, I can't remember that. Siwezi kumbuka.
So in short bado huwezi kumbuka kabisa. So umesema unaweza nipeleka kwa nyumbani?
Mimi nakupeleka, nikupeleka mpaka nyumbani, nikwambie haya, unaona sasa hapo. Nikuonyesha huo ndo sasa mlokubuku sasa. Unajua si hata ile mimi hata wakiniitanga mjukuu, si hata babu yangu ati ni mtu msaya sana. Ni moto bado barubaru. Unaona? Lakini sasa unajua anajulikana kwa ile hekima na maarifa. Ana sasa unamuitanga mzee Lokubuku. Unaona? Nikupeleke nikuonyesha ndio Lokubuku pale, ndio hiyo mama. Na wale mashangazi wangu na wajomba wako pale. Na mimi hakuna mahali unasasa niambia ati mimi nilitoka upande mwingine nikaenda kuja mahali nyingine. Kwani wazazi wangu waliona confuse?
Wewe umesahau mahali ulitoka. Sasa mimi nataka nikukumbushe. Babako unamjua vizuri.
Unajua, acha nikwambie, unajua maneno unaongea sasa hii inaweza kuwa police case.
Okay, nikuulize. Masai, umewahi chapwa ukiwa mdogo labda na hao wazazi wako ambao unasema unaishi nao? Umewahi chapwa nao?
Hiko unajua kutwanga na mzazi ni kitu ya kawaida. Unajua saa zingine mtoto anakuja la saa zingine unaweza potea mahali usikie ama twanga. Unaona? Kutwanga na mzazi ni kitu ya kawaida. Si ati mtoto hasa twanga na mzazi. Ya kutwanga kitwango ni kitu ya kawaida kwa jamii. Kwanza sisi kama jamii ya Kimasai, aweze mzazi hasa ona unaenda kompo akasema ati hii hapana, lazima unyoroshe uweke kwa laini. Unyoroshwe sawa sawa.
Unakumbuka ukinyoroshwa juu ulikuwa umeenda umetumwa kwa duka, ukatumwa chumvi, lakini ulileta sukari. Sasa wakakunyorosha. Hiyo ndio siku ulipotea. Na hiyo siku wameishi wakikutafuta mpaka saa hii.
Hapana, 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 unaanza kunikoroga akili.
Kabisa, nakuambia ukweli.
Unajua ndio maana nimekuambia, ndio maana nasema aje.
Hiyo ndio kitu aliniambia.
Do you know that hii maneno yake anaweza kuwa police case?
Okay, to make it short and clear, we can go for a DNA test.
Hii sana ikisema sahi ni salama
Eh?
Oh, okay, so bro, wewe unaweza kuwa tayari labda kwa DNA test uone kama
sahi. Sasa tuna tena test ya kazi gani na mimi najua asasi yangu. Tena ya kufanya nini? Kwani mimi na mtoto mdogo ataenda kufanya test wa kwa confirm? Hapana, hiyo na ujinga.
Tufanye DNA test because you are saying police case and me I know you are my brother.
Aje.
Yeah, so we go for a DNA test.
We, wacha tusema tu for example, we sema tu ulikuwa umependa Lenana, useme unataka kukaa karibu na Lenana. Hiyo ni kitu inaeleweka, lakini si kuja hapo na kwanza ukiritempa hatuna sasa ati mimi na ndo yeye ni mtu ya Lenana. Ulisikia wapi? Eh?
So in short unahisi kuwa
Hapana, hii mtu imekuja na kipindi. Hii ni ukiritempa. Hii.
Wewe wacha. Wewe wacha. Wewe ni ndugu yangu.
Sema tu, sema tu, sema tu uliona Lenana mahali ukasema, ah, mimi sasa nimepanda Lenana, wacha nende nikamatana Lenana nimsalimie kwa mkono.
For real nilikuona.
Hii.
For real nilikuona.
Sikamatani sisema ni
Lakini nilifurahi sana. Yaani una imagine unaona ndugu yako for the first time. Eh?
Wewe ni ndugu yangu sasa.
Kwanza ai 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 ai, ai bro, Jeremy Wafula, Brian Wafula.
Wewe ni ndugu yangu.
Ah, my God.
Lakini yani unajua Nairobi ananishangaza. Nairobi unaibiwa mchana. Sasa unataka kuiba mtu mkubwa mchana sasa hii. Peupe hivi.
Ningetaka kuiba.
Hii.
Ai. Time uliingia tu hapa hivi. Si mimi ningechukua tu mkokoteni kuweka kwa gunia na nikubebe mpaka Bungoma.
Kwana maana viazi.
Hmm?
Kwana maana viazi unaweka kwa gunia unapeleka
Okay, on a serious note bro, on a serious note. So unajua we are supposed to be very serious. We are not joking. Wewe umesema ni ndugu yako, si ndio? So inafaa wewe umesema unajua kwe nyumbani.
For real.
Mimi nakupeleka kwani kwanza kuna time nilitaka nikupeleke ukasema umekamatana juu kuna mahali siku nilikwambia Christmas tulikuwa tunakamata mbuzi. Tulikuwa tunatengeneza mbuzi nikakuwa na fight ukasema umekamatana. Nilikuwa nataka hata ukuje usalimia mama. Nimwambie mama, unaona hii kijana? Hii kijana wakati nilitwangwanga na wakora, hii ndiye alinisaidia. Hapo ndio maana nilikuwa nimekuenda fight nyumbani ukuje. At least usalimie upatiwe utamewa baraka ya wazazi. Lakini ukasema umekamatana mahali ukukuja. Sasa na sasa nataka hata sasa ukisema nikupeleke nyumbani. Wewe hata huwezi kukurea sample. You are nothing in our family.
Me, I'm telling you, this is my brother. I'm telling you for real. Hmm? Ni vile sasa Umasai umemuingia hadi kwa kichwa hadi kwa brain imemchanganya. Lakini this is my brother.
Sasa wacha na
So okay, so wazazi wako wako mbali sana na Nairobi, wako Busia, si ndio? Na sasa hivi umekuja Nairobi na anajua kabisa umeishi uko sehemu ambayo labda utakuwa unatumia pesa mingi sana.
Yeah.
Tunaona vile utakufanyia, labda kama unahisi kuwa utakaa unaishi Nairobi sana, tutakutafutia mahali. Hata utaenda kwa Aleko. Aleko ni ndugu yangu sana. Utakaa tu kwa Aleko kidogo, tukipanga panga hivi tuone vile itakuwa. Sasa bro, Masai, unajua umesema kabisa kabisa unajua kweli.
sasa kuna mtu ajui, kuna mtu anaweza fika hii umri na mafika akose kujua kwao. Nairobi na kile mahali unakujanga kutafuta, lakini kila mtu anakuanga na nyumbani. Nairobi na mahali pa kukamatana. Okay, unajua Nairobi kawaida na Masailand. Hiyo na hiyo hapa sasa mimi kila mara Nairobi ni nyumbani. Lakini anajulikana Masai, yani Masailand na Nairobi. Lakini usijali kama la unataka kwenda kusalamia wazazi ya Lenana, siwezi kataa kukupeleka nyumbani. Nitakupeleka usalamia Lenana, na kupeleka usalamia Lokubuku hapo. Mashosho wangu wako pale, wajomba. At least ufeel comfortable na Masai. Ama aje?
Nakwambia ai, roho yangu
Okay bro,
Sasa mimi acha nikwambie.
roho yangu inaumia sana.
Mimi na masomo Lenana Primary.
Yeah. Juu nimetoka mbali nitafute ndugu yangu. Yeye ananiambia mambo na Lenana, mambo na Masai. And this is my bro. So like Masai na kukua Mluya. Eh? Unajua mimi hainiingii, it makes sense. Like he's my bro. Ni vile maybe kama alisahau, but he's my bro for real.
Angalia kamera, angalia.
Kwa sababu mimi na masomo Narok Primary kuanzia class 4. Nikakuja nikasoma Lolopoi Secondary. Hapo ndo tumekamatana kutoka kidato cha kwanza mpaka ya nne. Sasa mtu akitoka from nowhere asema ati mimi ni ndugu ya Masai kweli. Unajua mnafanya you make me laugh for nothing.
Okay, me I think it's a good idea tukatafute au mandugu zako labda pia watuelezee because unajua ni vizuri tufuatilie story vile ilivyo, angalau tufike ile sehemu ambayo tunahitaji. Bro, umesema umetoka Busia, si ndio?
Busia.
Na wewe umesema kwenyu ni
Pia kwetu na Narok. Narok lakini sasa mostly sana sana na makaa Kitengela.
We.
Huko panda Kajiado huko sana unajua ndio huko ndio wajomba wamejaa sana. Lakini na mimi nimetoka Narok lakini sana Kajiado huko ndio sasa na majomba ndio nakaanga huko sana sana.
Anyway, so the only thing I'll do mazee, nitazidi kufuatilia because unajua hapa kwa faida yenu, mashabiki zangu ambao wananipenda sana, wananipa support ambayo ni ya kinyamwezi kabisa. Nitafurahi sana ukifuatilia mambo yangu kabisa, tuone kama ndo hivyo ukweli utapatikana because unajua pia sitaki nianzishe kitu fulani ambacho kitafika sehemu ambayo labda watu wataona kama sio kitu serious sana, unaelewa? Na pia sitaki niwe mtu ambaye anaanzisha kitu anaachia barabarani, unanielewa? So nitazidi kufuatilia zaidi Masai, I'll plan vile tutafanya, na pia Brian, umesema ni Jeremy?
Yeah.
Okay, tutafuatilia zaidi tuone vile itakuwa sawa bro.
Yeah, kabisa nashukuru.
Alafu point of correction. Point of correction. Unajua afadhali wanasemanga afadhali chini ya hatari badala ya hatari. Sababu najua for example najua sisi wajomba wa nyumbani. Acha nasema kwa familia yetu mimi napendwa sana. Wananipenda sana. Sasa hivi for example nipeleke hii jamaa kijana nyumbani enda asema ati anasema Lenana ni ndugu yake. Unajua wanaweza kigeuza story hata anaweza twangwa. Sasa lazima mkienda mwende na strategy. Kwenda venye atamconvince. Bure huyu anaweza fika huko aseme huyu ni tapeli ya Nairobi. Anasikia ametwangwa. Yeah. Sasa ni afadhali ujipange mapema ndio kutana na wajomba hapo, wanasasikia wameanza kutwangwa ovyo ovyo hapo. Mateka, makumi, nini, kila kitu. Sasa kama unataka tuende kwetu, jipange. Yeah, jipange.
Ni kwa hatari mapema.
Okay, so fine bro. So Masai, itabidi tupige pige story. Alafu itakuwa ni vizuri zaidi tuone vile tutafanya, si ndio?
Haina maneno.
Aleko, kati yo maze. Tuone tutafanya. Nyuma ya kamera by then ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi, jua ni Aleko Box. Afika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi. Bye bye. Till next time.